Ladies and gentlemen, yesterday Rashid Abdallah hosted a group of Nairobi MP just to discuss on the matters affecting Nairobi as a county and as a city, the capital of Kenya. In this video, we just want to do some critical analysis pertaining the response towards the question that the people were asked with Rashid Abdallah. But before I deep dive into this video, don't forget to like this video, comment, and most importantly, subscribe to our YouTube channel. Then let's dive into it. Well, according to Babu Owino, Sakaja only calls the member of parliament and the officials of the county only kama kuna masherehe, and it's the tape.
Sisi kama wajumbe tushaketi chini na gavana, lakini kila wakati anakupigia simu, anakupigia simu mkutane, anaongea juu ya anasa, juu ya sherehe. Sisi hatuna wakati na hiyo mambo. Hayo tulifanya katika university.
Well, in this interview, Babu Owino also responded to allegations why he does not work with Sakaja and why he can never ever work with a person like Sakaja. Here's the tape.
We unasema tushirikiane na gavana.
Muhimu sana kwa faida ya
Wacha nikwambie ndugu yangu, gavana ambaye anafaa malize takataka na uchafu Nairobi, anachukua takataka na uchafu Nairobi, anaenda kumwaga kwenye Stima Plaza, anachukua sewage anaenda kumwaga kwenye CBD Town Center kwa KPLC. Huyo ni mtu ambaye unataka hii akili yetu timamu tukae na yeye, tunaongea na mtu ambaye anaenda kumwaga akili yake Stima Plaza?
Kwa faida ya mtu, kwa faida ya mtu aliyekuchagua.
Kama hajaifanya miaka 2, tumeshakaa chini, si hata tujaika. Nilikwambia tulikaa chini.
Tusikatike tamaa Babu, kwa sababu bado wananchi wanataka maendeleo.
Ndugu yangu, hakuna haja to meet gavana. Gavana afanye kazi, anajua ni nini anafaa afanye. Anajua anafaa asaidie shida ya barabara, asaidie shida ya maji, asaidie shida ya Takataka.
Mfano sasa hii tunaendelea na kipindi. Mfano tunaendelea na kipindi, Babu.
Ndio.
Mfano gavana ameona kipindi na awaite katika kikao cha kuangalia tutapata suluhisho ili tufanye kazi, kwa maanake mgawanyiko kaunti ya Nairobi hautaleta maendeleo.
Wacha sasa nikuulize ndugu yangu.
Well, I think that recently we just saw how the county officials of Nairobi just walimwaga zile takataka hapo CBD na hizo Stima Plaza. Hiyo si story ya jaba. Well, he ended up giving the ball to our and only Jalas, who said that Nairobi unaweza compare na miwani, eh? Ama yani in terms of light, lighting in Nairobi is so poor, and here's the tape.
Wanatoka Western ni Uhuru Highway. Hakuna street light kutoka Uthiru mpaka Westlands kwa expressway. Na huyo ni mtu wa kwanza anaingia Nairobi kwa siku ya kwanza. Kama sisi watu wakuja, tutashangaa huku sasa, nimeingia wapi? Nimeingia giza gani hii? Unajua, na mtu anaweza uliza, naenda akaenda kaona Tim Wanyonyi Ndio huyu mbunge wa Westlands.
Unasema watu wakuja.
Mimi nasema kama entry ya Nairobi, unanipata, ni kutoka Uthiru mpaka hapa expressway Westlands. Ukipata taa street light, kwa kila street light utapata kabla hujaingia expressway nakupa shilingi 1,000 kwa kila street light. Najua hautapata chochote kumaanisha hiyo pesa nitabaki nayo hapa, na hiyo ndio entry, na hiyo ndio entry ya wapi? Ya Nairobi. Unanipata? Afadhali Mombasa Road entry na kaa mzuri, Thika Road kulitengenezwa na serikali. Saa hizi tunapozungumza estates ndani ni magiza tu iko. Saa hizi hapa town inafungwa. Unajua Nairobi town hufungwa saa 2 usiku. Unajua Nairobi town inafungwa saa 2 usiku na vijana wanaanza kushikwa saa 2 usiku. Kuna Mheshimiwa Tim alikuwa ananiambia kitambo kulikuwa na sheria ilikuwa inaitwa vagabond. Vagabond ni mtu tu ambao unatembea, unaulizwa, ukishikwa hivi wanakuangalia kama uko na pesa. Kama una pesa mjini unaulizwa ulikuja kutafuta nini mjini?
Na ulikujaje?
Na ulikujaje? Unashikwa, unashikwa. Nairobi is the only city in this world that is closed at 8 p.m. There's no nightlife. There's nothing happening. The economy of Nairobi dies. People actually leave the town. Na unajua pahali kama Dubai, by saa 9 bado watu wamelala. Dubai watu bado wanalala. Usiku inapozidi kuingia ndio watu wanaamka. Sasa ndio kuna masehemu za sherehe, kuna cultural nights, kuna street food, watu wanajitokeza, kuna hadi barabara zinafunikwa watu kukuja tu kuona na kutembea ndani ya Nairobi. Kuna ukienda Cape Town, kuna barabara inaitwa The Long Street. The Long Street ni Runs the economy of Cape Town peke yake. Enda Nairobi hapa. Kama ni giza tu, ni giza tu na watu kushikwa na watu kurudi nyumbani na mji kufungwa. Hadi kafanya sehemu nyingi za burudani na kupumzika zimeenda kwenye wanakoishi watu, kwa sababu wanajua Nairobi mjini ikishafungwa afadhali nirudi nyumbani.
Toka kuna
Na watu wakiwa katika hizo maburudani, watu wamekuja kulala. Ndio kila siku unapata tena wana Nairobi wameanza kucomplain, kuna kelele, kuna kelele, kuna kelele wapi? Kwenye estate. We are not even dealing with that. Unanielewa? Let's bring back life in Nairobi. Let Nairobi be
uchumi uweze kupatikana wa masaa 24.
24 hours.
Well, indeed, hapo Westlands from hiyo barabara ya Westlands mpaka ufike hapo expressway hapa inaga lights. Tusemezane tu kweli, eh? Hapo Kangemi ukiteremka from Kinoo, bro, that is the most darkest place ever. I think that Jalas alisema kitu yenye ina make sense. Well, Jalas ended up giving the ball to Tim Wanyonyi, and just imagine, Tim Wanyonyi said that Sakaja, the county governor for Nairobi, does not pick the calls of members. Yani yao Sakaja shiki simu yao, eh?
Nimejaribu kumuita lakini jamaa haitiki. Hata ukipiga simu hachukui. Hata ukifanya nini, tumejaribu, hata ukiauliza hawa wabunge wote. Siku moja tu mara moja akakuja, tukakuwa na mkutano na yeye kama wabunge wa Nairobi. Tukasikizana, tukasema yeye atupatie ratiba yake ya kazi na sisi tutahusika na yeye na tunamsaidia. In fact, any governor who is working with leaders, local leaders, MPs and MCAs, kazi yake iko rahisi sana. Look at Irungu Kang'ata in Murang'a. He's doing very well kwa sababu anahusisha viongozi wengine. Kwa hivyo sisi tumejaribu, mimi nimejaribu kibinafsi kama Tim Wanyonyi. Hata wakati tulikuwa na mafuriko nilikuwa napiga simu direct because wao ndio wako na disaster management, wako na system ya kumanage disaster. Unapiga simu hakuna response kabisa, mpaka tunaenda kukomboa hizi vyombo za kibinafsi ndio wakuja wasaidie wananchi. Kwa hivyo tumejaribu na tumeshindwa, na kwa hiyo mambo ingine tunaachia Mwenyezi Mungu.
Na bila shaka.
Well, ladies and gentlemen, those are just the feedback of those MPs. Well, I think that Sakaja right now, what can help him is just bring these people. Yani ni kitu kwa teamwork. Let's say anataka kufanya idea, bro, anaita watu wanafanya 1 2 3, wakitoa idea yao, kila mtu anatoa idea yake. You see, where there's a lot of brains, bro, let me tell you, things is in a discussion hapo, ni zile vitu zingine zenye zina make sense. Because just imagine that ile decision ya kumwaga ile takataka pale Stima Plaza, huh? Ange consult hao ma MPs wote wa Nairobi wakuwe kwa meza pamoja, unadhani hao watu wangekuwa wanampiga na hii kitu? And in this case, Sakaja is in a very hot soup because right now a person like Babu Owino, who has managed to win the heart of several youths ama Gen Zs pale Nairobi County, akimulika hivi, bro, I think that Sakaja has a hard tax against him. But anyway, guys, those are just my thoughts pertaining the analysis from the recent interview yenye au ma ODM MPs waligonga nao Sakaja pale Nairobi. At last, I was your host Silas. Till next time, bye bye. Don't forget to leave for us your comment down there telling us what are your own thoughts.